Umeona? Sio kutumia hela ndipo wewe ndo unaona tayari umemaliza. Kuna sehemu unatakiwa utoe vya uzazi. Umeona bwana? Viuno vilivyoenda shule hivyo umempa. Umeona bwana? Unatakiwa umpe.
Viuno gani vadenga, viuno gani?
Umeona? Unatakiwa umpe miuno kidogo. Umeona? Hata kidogo mama akikaa vizuri, mazingira ile yanakuwa yanakuwa mazingira ile yanakuwa mazuri.
Mazingira ile
Lakini sasa wewe umekaa kama gogo gogoni, wapi na wapi ndugu yangu? Una nani unaonyesha vya uzazi. Umeona bwana? Hayo ndio yale kushinda wewe Haji Manara.
Haji Manara
Wewe unashindwa kuwa na Starmer na Starmer la waja kakuuliza. Yaani ese wewe wanakuuliza mtoto mdogo tu anakuuliza. Kwa Haji Manara kajifogeti mwenyewe, kajipindua, afu sisi tume vitu vingi.
tumepinduka
Yule sio mke wa mtu, ndugu mwandishi nielewe. Yule sio mke wa mtu. Yule kashampa talaka.
baada
Kutokana sisi tumetailiwa sasa polini. Unajua Haji Manara yule kachezwa wapi? Hospitali.
sana
Ile ufai kuwa mke wangu. Neno baya sana.
mkapita naye
Mbona mnafurahi baada ya kuiba mke wa mtu?
Hapana, sisi hatujaiba mke wa mtu. Mke wa mtu kajipendekeza. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho Watanzania nyinyi hamjui au Watanzania sisi hatujui baadhi yao. Unajua mtu aliyechezwa na dokta, sawa? Yaani inamaanisha aliyekatwa kono la sweta na dokta na mtu aliyechezwa na polini. Yaani Nyakanga kalikata kabisa kono la sweta polini. Bwana, kuna vitu vili tofauti yani. Kwa sababu Haji Manara kanani una dokta, afu Konde Boy kachezwa siku zote nasema kachezwa na polini. Umeona? Mtu anachezwa polini mambo yake yanakuwa hatari. Umeona? Na ndio maana Makonde siku zote au mtu anacheza polini siku zote hawezi kuingia chumba cha wazazi wake kwa sababu anakiheshimu, na sisi tunafundishwa. Umeona? Lakini usipokuwa una akili, umechezwa hospitali, ukishatoka tu hospitali la kwanza unafikizwa katika chumba cha mama na baba. Hivi hapo unafikiri utajua nini hapo? Au utajiongeza kitu gani hapo? Kwa haraka haraka. We niambie mwenyewe ndugu mwandishi, utajiongeza kitu gani au utaingiza kitu gani? Lakini sisi tukishatailiwa au tukishachezwa chumba cha mzazi wako ukioni mpaka siku 45. Ushanielewa? Kwa hiyo narudi katika pointi yetu ya msingi kwamba sisi tumechezwa polini, mambo yetu ni hatari. Yaani sisi tumefundishwa kila kitu. Umeona bwana? Na tuna vitu adimu. Asikwambie mtu Haji Manara ana nini sasa? Wewe unavyoona Haji Manara ana nini?
Haji Manara ana kitu mpaka ameweza kuoa.
Hana lolote. Hana lolote. Yaani hana kwanza ule uongeaji wake sasa hivi hauna protini. Umeona bwana? Vizuri, yani ni hiyo timu yenyewe alienda kuiongelea yenyewe pia ameishusha timu yani kaishusha timu. Baada ya yeye kuipandisha timu kwa kuongea kaishusha. Umeona?
Lakini Haji Manara ana hela sana kushinda Harmonize.
Ana hela kitu gani? Ana hela kitu gani? Ana hela kitu gani? Watu waangalie hela, hela kwako bwana. Haya, piga nazo picha, mbona alialia sasa wewe mke wangu sio ni hivi. Miuno baba. Wanawake wanataka miuno, uwe na vitu adimu adimu vile konki. Umeona bwana? So unakaa hadi manusura ni weka za kulialia eti mimi nina hela, sio hivi umepiga picha uko katika ndege, umepiga picha upo katika boti. Nini bwana? Sio tunatizama miuno, wanawake wanatizama miuno, wanataka unyenyekevu, kuna vitu fulani viko ndani ya moyo, yani mahabati yale yako ndani yani. Na hayo huwezi kuyapata mpaka uingie ndani ya unyago au uingie polini. So umetoka hospitali umeingizwa kwa mama, chumba cha baba na mama, afu ndio ujue utavipata hivyo vitu. Huwezi kuvipata miaka 100.
Lakini yule mwanamke Rostam amemkimbia Harmonize mara kwanza kwa sababu hela hana.
Na sawa, acha mkimbie kutokana na hela hana. Unajua kuna baadhi ya watu hawapo kwa ajili ya pesa. Kuna baadhi ya wanawake wapo kwa ajili ya pesa na kuna baadhi ya wanawake wapo kwa ajili ya malavidavi. Umeona bwana? Nimeongea Kiingereza hapo. Wapo kwa ajili ya mapenzi. Umeona bwana? Sasa utakavyo wewe eti kila siku wewe unampa hela tu mchezoni wewe, yani uko vagala vagala, yani wenyewe wanasema nani, yani sijui lingundwangu. Umeona hamna kitu yani. Tetesa, hamna kitu. Kwamba mwanamke lazima achimbe, mwanamke lazima aepe. Umeona bwana, nimeongea Kimakonde hapo. Lazima aepe, awene. Umeona bwana, anatembea baba. Umeona? Lakini kaja kwa Makonde kapewa nusu kunasia kidogo tu. Sasa tumempa chabuku mbili tu. Haji Manara atavipatia wapi hivyo vitu?
Harmonize anaweza kumnunulia ndege Rostam.
Sisi hatujaja ajaja pale kununuliwa ndege, kaja kufuata mkulungu. Nielewe ndugu mwandishi, kafuata mkulungu. Kimakonde iko ndugu yangu. Mkulungu unapofuata lazima ukiupata nyuma utajua nilikuwa napoteza muda. Umeona hiki kitu kwa nini nilikuwa sijakipata miaka nenda miaka rudi. Sasa Haji Manara mkulungu kacheziwa ndani, katoka hospitali, kaingizwa chumbani kwa baba na mama. Umeona bwana? Lakini sisi kama sisi, umeona bwana, tumechezwa polini. Makonde kachezwa polini bwana. Makonde kamaliza kucheza anakimbiza Simba. Umeona bwana? Anacheza na sokwe. Nyani anamfukuza fundo, anachukua embe anakula yeye. Leo hii uje umchezee? Yaani akikupa nusu kunasi ya mkulungu. Mbona unasaulika muda tu? Haji Manara kashasaulika. Si unaona? Mtoto ule pale ule yuko ndani anacheza basketball. Yeye mwenyewe yani, jamani viongozi wa Konde Gang, naomba mkanitolee nani hapa jenzi yangu hapa muniandikie Konde Gang. Tukamwambia swala rahisi na swala dogo. Tulia mtoto, Haji Manara hatakupa kitu chochote. Yule hamna kitu mule, tulia hapa. Umeona bwana? Afu kitu ambacho kijui sasa. Haji Manara mimi ni, yani mimi hapa nakupa ujumbe ufikishe hapa. Najua itafika. Mimi ni mshabiki wa Simba namba hiyo moja na kadi ninayo. Na sisi tulikuwa tunakutizama tu, na badala kuja huku, huyu binti kuja huku, yani tukashindilia msumari misumari, akikutafuta tena labda atakuwa demo ni bogus kwa Kiingereza, atakuwa chizi. Umeona bwana? Lakini kusema ukweli Haji Manara hakuna kitu. Yaani nazungumza kabisa leo na shangwe na mashamchamu kwa sababu nimewatafuta muda mrefu. Yaani nilipotokea ile niliwatafuta, yani hana kitu Haji Manara. Sisi tumefundwa. Tumefundwa na kufundika. Mkono wa sweta hatujachezwa na dokta. Kakata nyakanga, kakata na shoka. Umeshanielewa hapo ndugu yangu? Yaani ndio hiko hivyo. Kwa hiyo atahangaika, atapambana, alipoingia pale ni sehemu nyingine, dunia nyingine. Makonde dunia nyingine. Na Makonde unapompata kumwacha kwake lazima utapata mawazo unakoenda. Dogo kashaingia ule demu. Kutoboa pale hawezi kutoboa jino moja. Sisi tuna malavidavi ambao yale yaliyojificha yako chini ya kapeti, kuyafukutua. Muulizeni Sara anajua. Au huyo huyo Kajala aulizwe anajua.
Lakini kisheria kutembea na mke ambaye bado hajatalikiwa kabisa ni dhambi, afu na pia ninyi ni Waislamu, yule ni la ajabu, huoni kwamba amekosea sana?
Sasa nisikize kitu kimoja. Unajua unapomtamkia mwanamke, sawa? Mimi kidogo nimepitia masuala ya dini. Unapomtamkia mwanamke, wewe haufai kuwa mke wangu mimi, umeniacha nimezimia, afu kisha ukaondoka. Je, ningekufa hata kunipa huduma ya kwanza hujanipa? E bana, yani hadi Mungu mwenyewe ili analipokea. Haufai, ile kitu cha kusema haufai kuwa mke wangu. Yani sasa umemwambia kuanzia leo sio mke wangu. Si ndio alivyomaanisha? Sasa unafikiri talaka inatoka kimazingira gani? Talaka kuna aina mbili ya kutoa talaka. Aina ya kwanza ni kumwambia talaka moja, wewe sio mke wangu kwa maneno, au kumwambia mimi wewe sikutaki, sio mke wangu. Umeshamtalaka. Alafu kuna talaka ile ya kuandika kumpa wazazi. Haji Manara kampa talaka na kwa maneno mke wake. Shanielewa? Tena katika media kabisa. Katuma voice sijui mnaita wenyewe kwali. Umeona bwana? Imeenda. Na watu tumeisikia. Sasa sisi tulivyoona kama katuma voice kama hii, sisi tukavutia, tukajimilikisha na mtoto kwa kuwa anatuelewa, afu sisi hatuja nani na dokta. Umeona bwana? Kwa sababu sisi tumechezwa nani polini, basi tukavutia ndani, tulivyovutia ndani ngoma ipo. Huyo hapo mtoto. Sasa
Lakini hajapewa talaka tatu.
talaka ni talaka, haijalishi tatu au nne. Yaani yule mwanamke pale ana maamuzi aende au siende. Sasa zile gari alizopeleka kule yeye zitakuja huko kutoka na si wa Makonde tukitoa tu nusu kunasia. Hakuna boya boya wowote ambaye atakayeweza kufight hiyo. Umeona bwana? Kwa hiyo tele bien.
Tile
Tele bien. Cha kumalizia iko vipi? Siku zote ukijihisi kabisa huwezi kupanda mlima, usifosi. Kuna watu naweza kupanda mlima.
Ndenga.
Mtu wa kazi, mtoto wanamdenga.
Mtoto anandenga.
Yaani sasa hivi unatakiwa kwanza, afu nilisahau, unatakiwa kwanza la kwanza namba moja, unapofungua YouTube channel uandike Vadenga, una press kidogo unaandika TZ ili unipate uone sumu zangu ndugu zangu, niingie na mimi kule walikoingia wenzangu. Ehe, ndugu ya mwandishi niambie.
Bwana, Konde Gang sasa hivi imekuwa kama dangulo.
Ndugu yangu, yani sio dangulo. Ukizungumzia dangulo ni kwamba hapana, mimi napingana na hawa watu.
Wengine wanasema Big Brother
Hawa watu wako tayari sisi kutu let down, yani kutushusha chini, ila hawawezi. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Sisi tunapendwa. Umeona bwana? Sisi tunapendwa.
mpaka na wake za watu.
Hapana. Yule sio mke wa mtu. Yule Haji Manara kashamtalaka yule mwanamke. Umeona bwana? Kwa sababu kama kashaweza kuongea bwana, mimi wewe nilizimia, umeshindwa kunipa huduma ya kwanza, alafu umeondoka. Yani ufai kuwa mke wangu. Hilo neno zito sana. Ile ufai kuwa mke wangu. Neno baya sana.
Kapita naye shua.
Sisi tukaona yes, safi. Kufa kwa kunguru, nani, kufa kwa kuku nafuu kwa kunguru. Kwa hiyo sisi tukasema alhamdulillah bwana, kwa kuwa kashamtalaka kwa maneno, ngoja tujimilikishe.
Hata wiki haijapita kweli.
Kwa sababu mtoto alikuwa na kimulimuli. Mtoto alikuwa na kimulimuli. Yaani huwezi amini, mtoto alikuwa na kimulimuli hatari.
Au alikuwa na mahusiano naye kabla? Kwa sababu nasikika, najua nasikia kwamba za ndani kabisa kwamba yeye ndo Harmonize amemtorosha kule Dubai huwa.
Alikuwa hapana. Hapana. Yule mtoto alienda mwenyewe Dubai kwa itikasi yake mwenyewe. Umeona bwana? Ila sema alivyorudi alitucheki sisi. Bwana, mimi Haji Manara nishaachana naye. Kuna namna moja mbili tatu, kwa sababu mambo mengine siwezi nikaongea chini ya kapeti hapo ndani ya katika Konde Gang, kwa sababu mimi ni kiongozi wa Konde Gang shina la Mbagala, siwezi kusema mengi sana. Umeona bwana, ambayo yako ndani ya uwezo.
Kamchapia t-shirt.
Ila sisi sasa yule mtoto baada kutokana sisi tumetailiwa sasa polini. Unajua Haji Manara yule kachezwa wapi? Hospitali. Umeona bwana? Kutokana kachezwa hospitali, afu isitoshe sisi kama sisi tumechezwa polini, ni vitu viwili tofauti. Anayechezwa polini na anayechezwa hospitali, siku zote anayechezwa hospitali anakupa, akitoka hospitali anaingizwa chumba cha baba na mama, anatulizwa pale, bana pole, mletee soda. Umeona bwana? Ila sisi tunachezwa polini, tukitoka polini tunawekwa katika jamvi pale, afu kisha pale unaambiwa hivi, bwana, ukishatoka hapo pandia mnazi ule kachukue dafu juu. Tunaenda tunapanda juu ya mnazi, tunachukua dafu, tunakunywa, tunapoza maumivu. Umeona bwana, ni vitu viwili tofauti. Na ndio maana sisi chumba cha mzazi wako marufuku kuingia. Mtoto wa Kimakonde umuone anaingia chumba cha mzazi wake ovyo ovyo, kwa sababu tumetoka jandoni, tumefundwa na bado tunakuwa tuko vizuri. Kuna vitu vingi tunafundishwa. Umeona bwana, kwa sababu utapoingia chumba cha mzazi wako vingi utaviona vya tofauti. Sasa
Fundishwa mpaka kutoka na wake za watu.
tunafundishwa vitu vingi. Yule sio mke wa mtu, ndugu mwandishi nielewe. Yule sio mke wa mtu. Yule kashampa talaka, kamtalaka, kwa sababu mtu aliyemtalaka huwezi ukasema tena mke wa mtu. Umeona? Kwa hiyo Haji Manara kajifogeti mwenyewe, kajipindua, afu sisi tumepinduka. Umeona bwana? Yeye kajipindua, sisi tumejikamilikisha.
Kia Manara alikuwa mpendi Harmonize kipindi kile Manara yuko Simba, ndio maana alikuwa busy na Diamond katika Simba Day na vitu vingine, ndio maana nani Harmonize pia akaenda Yanga Day. Kwa hiyo alivyokuja huku Yanga, naona hata Harmonize matamasha yake alikuwa hawamuiti tena watu wa Yanga. Kwa Manara nasikia alikuwa amekunja pale. Kwa Harmonize anarudisha kisasi.
Yani kwamba sisi tupo kwa ajili ya malavidavi. Umeona bwana? Alafu Haji Manara alichokifanya yeye kaona fresh, lakini sio fresh. Kwa hili hata timu yake mwenyewe ya Yanga kaitelezesha, kaifezeesha. Mtoto wa kiume huwezi ukalialia kama mtoto wa nani wa hivi. Umeona bwana? We mwanaume gonga kifua konde.
Mapenzi, mapenzi.
Umeona? Hata mapenzi, wewe ulimpenda mama yako na baba yako lakini umeachana nao.
Mbona Harmonize naye alikuwa analia kwa Kajala, mara kaeka mabango, mara malenji.
Yaani ukizungumzia kwa Kajala, Kajala sisi tukiwa tunamvuna hela, tulikuwa tunampiga hela, ndio maana hata ule mkataba wetu ulikuwa bado hujaisha, na ndio maana tukajaribu tena kutia hela ili mradi tumvute. Lakini Haji Manara, wewe unashindwa kuwa na stamina, stamina wajada ndugu yangu. Haji Manara, wewe unajiita mtoto wa star, leo hii unakuwa hauna stamina. Yaani mtoto kakuuliza, yaani ise wewe wanakuuliza, mtoto mdogo tu anakuuliza. Sasa kwa taarifa yako, sisi tumepiga tabuku mbili tu kwa kuonyesha kwamba sisi si watu wengine, si wa Makonde kutoka Mtwara.
Wanajirekodi wote kwenye magari nini, wanaenda kucheza gofu.
Yaani kwa maana hiyo, yani piga gagaza ua mwaka huu, mwaka wako Haji Manara utaumia kweli, kwa sababu yani tulivyopanga sisi Kwanza ujue mimi ni shabiki wa Simba damu damu kwanza. Hilo namba moja ulijua Haji Manara. Hilo namba moja. Mimi ni shabiki wa Simba kidandaki ndaki. Umeona bwana? Alafu kingine umeshindwa kuwa na uelewa kitu kimoja. Mtoto wa kike anatakiwa kunyenyekea. Mtoto wa kike anatakiwa umpe vitu ambavyo adimu. Mtoto wa kike anatakiwa kuendro
Bwana anampeleka Katari kuangalia mpira Dubai huko, mabata kama yote.
yote, lakini sasa kuna sehemu ambayo inatakiwa umnyenyekee. Umeona? Sio kutumia hela ndipo wewe ndio unaona tayari umemaliza. Kuna sehemu unatakiwa utoe vya uzazi. Umeona bwana? Viuno vilivyoenda shule hivyo umempa. Umeona bwana? Unatakiwa umpe.
Viuno gani vadenga, viuno gani?
Umeona, unatakiwa umpe miuno kidogo. Umeona? Hata kidogo mama akikaa vizuri, mazingira ile yanakuwa mazuri. Lakini sasa wewe umekaa kama gogo gogoni, wapi na wapi ndugu yangu? Una nani unaonyesha vya uzazi. Umeona bwana? Hayo ndio yale kushinda wewe Haji Manara. Umeona? Sasa kule kuna miuno, kuna kila kitu. Nyimbo ndo sipime. Umeona bwana?
Kuna nyimbo inaitwa Uno.
Ehe, usisahau hiyo nyimbo hiyo. Umeona kuna uno.
Uno la Kimakonde.
Sasa inatakiwa uno la Kimakonde inatakiwa lipigwe hivyo. Sasa wewe mtu umekaa unatumia hela. Hela na mapenzi wapi na wapi? Sawa una hela zako, haya hela kazikimbia, kaja kwa yule hana hela. Harmonize hana hela kwa Haji Manara, lakini angalia kapewa uno moja tu, labda kumbili tu. Mtoto katulia. Umeona? Sisi ndo wa Makonde.
Kavaa t-shirt ya Konde Gang.
Afu akaja kabisa, bwana viongozi wa Konde Gang na waombeni. Umeona bwana? Na waombeni mnichapie t-shirt yangu ya Konde Gang hapa. Mimi nikasema kutokana na mimi ndo mzungumzaji mkuu maarufu sana, lete nikakupigie hilo. Tumeenda pale KTM tumegonga fresh. Sasa wewe unavyofikiria hapo tena mtoto atakuja tena kwako Haji Manara rafiki yangu aje kufanya nini? Aje kusumbuka kufanya nini kwanza? Kwa maisha jinsi yanavyomuendea sasa hivi. Kwa sababu mtoto wa kike sasa hivi anataka furaha.
Manara ana vitu vya ndani.
Hana vitu vya ndani, yani vitu vya ndani vile vya kumtoa nyoka mpangoni vile hana. Umeona?
Wake wawili.
Ana haki wawili lakini labda
Na ingekuwa tatizo vitu vya ndani basi hata huyu mwingine wa kwanza angeshaondoka.
itakuwa huyu wa kwanza labda anamalizia huku, kumbe hajui kama kawaida wake wawili utoe huku nusu na huku nusu. Dini ndio anavyosema, using'ang'anie sehemu moja. Hasa utang'ang'ania sehemu moja huku kunateleza. Wewe ukipata nusu huku toa nusu, huku toa nusu. Kama mpata 50,000 huku 50,000, huku 50,000. Kama mpata laki toa huku, hivyo hivyo hivyo, yani ndo maisha yanavyoenda. Kwanza ulilazimishwa wewe wake wawili na kati huwezi kuwahudumia, kwa sababu huduma sio kutoa hela, huduma kutembeza nani bakola. Bakola ndo kila kitu Haji Manara.
Mtoto wa Kisingida yule.
Mtoto wa Singida unashindwaje kutembeza bakola ndugu yangu? Mbona unawazalilisha wenzako? Tele bien ndugu yangu. Yaani solola bien.
Salola bie.
Cha kumalizia ni hivi. Ukijiona kama huwezi kupanda mlima, ni bora ushuke, subiria uangalie wenzako wanapandaje. Solola bien.